E bwana, kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ambayo of course yamekuwa akizua maneno mengi kwa asilimia kubwa sana, lakini pia kumeweka attention kwa kiasi kikubwa sana, na watu wengi sometimes wamekuwa wakichukulia hivyo vitu kama ni namna fulani hivi ya kuweza kutafuta trending na vitu kaa hizo ambazo wasanii wamekuwa wakitumia nafasi hii ya mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki midomoni kwa watu, ili mwisho wa siku pia waendelee kujitengenezea mazingira mazuri sana katika engo za biashara zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Kama kwa msanii, basi pindi anapotoa ngoma basi ipate mapokezi ambayo ni makubwa sana, lakini pia kuweza kutengeneza maokoto pia mengi sana kupitia digital platform kama YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, huko kote LinkedIn ambako wanakuwa wanaweka kazi zao ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza maokoto mengi, lakini pia kupata endorsement kutoka kwenye makampuni ambayo yanakuwa na trust kuamini kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuleta customers wengi sana au kuprovide awareness kuhusiana na product ambazo wanakuwa wanazitoa. So ili iweze kufanikiwa kupata hivyo vitu vyote, wanahitajika kuendelea kubaki midomoni kwa fansi wao kwa kiasi kikubwa sana. So njia ya kuweza kubaki midomoni kwa fansi wao, wanaona it's better kuweza kutengeneza kiki au trending ambazo hizi kwa many times bwana zimekuwa zikiwafanya pia waweze kuongelewa na media tofauti tofauti kama hivi ambavyo tunaongelea, na mwisho wa siku habari nyingi kuweza kuwafikia watu wengi sana, na mwisho wa siku pia hata ile engagement inakuwa inaongezeka, na ndipo madili mengi yanakuwa yanasogea kwa upande wao, lakini pia kuendelea kupiga michuzi ambao ni mingi sana. So kuna issue hii ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikiweza kuwahusisha macelebrity wawili ambao wanafanya vizuri sana katika engo ya ucelebrity wao au superstar wao, mwingine kwenye engo ya music, lakini pengine kwenye engo ya umodo. Na hawa wawili bwana sio wengine bali ni Zuchu na Tanasha Donna. Kumbuka kwamba kuna moja kati ya video ambayo imeweza kutrend na baadhi ya picha ambazo zikimuonesha Tanasha Donna bwana akiwa yupo katika muonekano ambao ni wa kutisha, naweza nikasema, ambao umekuwa ukiwastaajabisha watu wengi sana, kutokana na kwamba huyu ni celebrity ambaye amekuwa akijulikana sana kwenye masuala ya umodo, ambako huko amekuwa akitisha sana. Ilikuwa hili swala ambalo limeweza kuhappen la yeye kujikuta kwamba mwili wake sehemu za mwili wake zimeanza kuvimba na vitu kaa hizo, zimekuwa ni moja kati ya changamoto kwa asilimia kubwa sana, na kuweza kuibua hisia pia kwa mashabiki wengi sana kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kimeanza kumkuta Tanasha Donna kwa namna moja nyingine, na kuwafanya pia watu wengi kuweza kuona kwamba kweli huenda basi kuna kitu ambacho ameweza kupatiwa ambacho of course kimeweza kumpa result ya majanga kama haya. So katika research ambazo watu wamekuwa wakizifanya bwana, dakika ya mwisho imeweza kujulikana kwamba ni nini ambacho kimekuwa chanzo cha haya yote kutoka kwa Tanasha Donna, na hii imeweza kuzua pia mjadala mkubwa sana, kwa sababu ambaye ameonekana bwana yupo nyuma ya ile swala kumletea madhara Tanasha Donna, basi si mwingine bali ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutoka hapa 255 ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri katika engo ya music, lakini pia wamezidi ku blow up siku hadi siku, kwa sababu kazi zao ambazo wanakuwa wanazitoa basi zimekuwa zikipewa attention kubwa sana na mashabiki, lakini pia washabiki wamekuwa wakiappreciate mchango wake ambao anakuwa anaufanya katika game. So ile impact ambayo anazidi kuionyesha katika game ndio ambayo anazidi kumfanya pia anazidi kuelevate siku hadi siku au kufikia zile levels ambazo watu wengi walikuwa na wish kuweza kumuona, na sometimes pia imezidi kumtengenezea mazingira zaidi mazuri kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anazidi kutengeneza maokoto ambayo yanakuwa ni mengi sana kwa namna moja nyingine. So hii ni moja kati ya chance kubwa ambayo Zuchu ameweza kuipata, japokuwa bwana imekuwa na changamoto nyingi sana kama hili ambalo limeweza kuhappen baada ya skendo yake kubwa kuweza kuonekana kwamba yupo nyuma ya hili swala ambalo limeweza kumkuta Tanasha Donna, haswa kuweza kujikuta sehemu zake za mwili kuanza kuvimba kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So bwana, hii ni issue kutokana na kwamba hawa wawili bwana Zuchu na Tanasha Donna wamekuwepo wapo katika ugomvi mkubwa sana, na huu ni ugomvi ambao umekuwa uki rise up so many times. Hii ni kutokana na kwamba wote wamekuwa na ushirikiano wa kima.
Penzi na msanii mmoja ambaye huyu bwana si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course amekuwepo yupo katikati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na upande wa Tanashadona. Kwa upande wa Tanashadona alishawahi kudate naye way back kidogo na kufanikiwa pia kuweza kumpata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia kwa Zuchu ndiye mpenzi wake wa hivi sasa. So wamekuwa na ushirikiano fulani hivi baina yao ambao huu umeendelea kuwafanya pia wazidi kuwa closer kwa namna moja nyingine, na kuendelea kujua kwamba kuna weakness fulani ambazo mwenzie anakuwa anazo, lakini pia naye mwingine pia anakuwa anajua baadhi ya strengths na weakness ambazo mwenzie anakuwa nazo kwa namna moja nyingine. So hizi ndizo ambazo zimekuwa zikizua mambo mengi sana kuweza kuelevate. So baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba amekuwa na wimbo mkubwa ambao huu umekuwa ukimremind sana Diamond Platnumz kuweza kupata mtoto na yeye, lakini pia kuweza kumoa na vitu kama hizo. Tanashadona bwana akaweza kurise pia kuweka maneno ambayo haya akaonekana dhahiri shahiri kama ana clash ile dream ambayo yuko nayo Zuchu ya kwamba yeye anahitaji kuweza kurudisha mapenzi yake kwa Diamond Platnumz ili aweze kumlea mtoto wao ambaye anaitwa Naseeb Junior, kitu ambacho of course kwa Zuchu kimeweza kumfanya pia aweze kukipokea katika mazingira ambayo kwa ni negative kwa namna moja nyingine, na kuweza kuzua pia mjadala mkubwa sana ambao huu ndio ambao umekuja kuonekana kwamba umemletea impact mbaya sana Tanashadona kufikia hatua kwamba sehemu za mwili wake kama sehemu ya mdomo, lakini pia na sehemu zingine tofauti tofauti kujikuta kwamba zimeanza kuvimba kwa sababu ya Zuchu bwana ameweza kumtengenezea madawa ambayo haya aliweza kufanikisha kabisa kuweza kumwekea kwenye chakula, na mwisho wa siku alipotumia tu ule msosi basi ndio ambao umeweza kumletea madhara ambayo ni makubwa. So hizi ni comments ambazo zimeonekana kwa baadhi ya watu wakiweza kucomment hii scenario ambayo imeweza kutokea, kitu ambacho of course kimezua taharuki kubwa sana kwa watu wengi na waweza kuwashangaza kwamba ni kwa nini Zuchu ameweza kufikia level kama hii na ni kwa nini Tanashadona ameweza kukutwa na jambo kama hili, kitu ambacho of course watu wengi kimeweza kuwashangaza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hawa ni role model wa watu wengi sana, kwa sababu cloud ambayo wako nayo ni kubwa sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho inazidi kuwafanya pia wajikute kwamba amekuwa ni popularity kwa namna moja nyingine, au kuweza kujulikana kwa kiasi kikubwa sana na idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo direct bwana hata kwa Diamond Platnumz bwana imeweza kumuumiza sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba Tanashadona atakuwepo katika muonekano kama huo ambao of course umekuwa na impact mbaya sana hata kwa mwanaye ambaye amekuwa akishindwa pia kuweza kumwangalia mama yake kwa namna moja nyingine mara mbili matatu, kutokana na ule muonekano ambao yuko nao kwa hivi sasa, ambao of course kwa upande wake umekuwa kama vile unamtisha kwa namna moja nyingine na kumfanya pia feel anxiety au ile vile woga kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.